Matumizi sahihi ya nguvu za ujana ndipo palipo pumziko sahihi la uzeeni, eh? Chukua hiyo leo kutoka Asili TV Online. Mimi ni Steven Jesalu na hii ni Dumila Trending. Leo niko hapa kama kawaida, niko na nani, tunapiga story kuhusu nini? Bila shaka mada ya leo itakuwa nzuri sana na itakujenga sana, afu itakufungulia vitu kibao bana. Nisiwe mwingi wa maneno, moja kwa moja karibu kwenye kipindi. Nyuma ya kamera niko na Mr. Hassan Ndunda ambaye naambatana naye kila siku kuhakikisha mambo yanakwenda barabara kabisa. Karibu sana, niko na mgeni wangu hapa. Brother, mambo vipi?
Mambo safi bwana. Niambie.
Harakati zimesemaje?
Fresh kabisa, nashukuru Mungu.
Au sio?
Eh.
Ah, hongera bwana, naona mwili umejaa kweli kweli.
Si unajua ndugu yangu.
Eh,
Lazima ujiweke kwanza vizuri wewe mwenyewe, si unajua?
au sio? Pamoja sana.
Eh, bwana.
Mara ya mwisho kulia ilikuwa ni lini? Sababu ilikuwa ni nini?
Kulia labda kwa kitu chochote kile.
Mm.
Mara mwisho kulia nakumbuka nilikuwa na shoot movie moja inaitwa Malkia Monda.
Mm.
Ile movie kuna mambo fulani ambayo ya wasanii walinichanganya pale. Hasa kwa hasira nikafikiria mpaka mwisho wa siku nikajikuta tunalia.
Da.
Sikufichi mpaka marehemu bibi yangu akaja akaniuliza, kwa sababu niliamua kwanza nijifiche mwenyewe sasa.
Mm.
Kalia, yaani nimejaa vibaya mno. Basi bibi yangu akaja akaniuliza, Kigobora, vipi mbona unalia? Nikamwambia bibi, hebu niache tu kwanza kwa sababu akili haiko sawa. Basi bibi yangu inabidi akafuata wale wasanii wangu pale.
Mm.
Akamwambia, mbona unamuona kama Kigobora analia? Kuna tatizo gani au mmegombana?
Mm.
Akamwambia, mbona hatujagombana Kigobora, kuna shida gani? Basi akaja pale wasanii wakaniuliza, bana vipi mkurugenzi, mbona unalia? Nikamwambia hapana, niko sawa tu.
Ukakaushia hivi.
Nikakausha, lakini kilichokuwa kinanisibu zaidi ni vile ambavyo unakuta mpo location, wewe kama producer au kama mkurugenzi, kuna budget ambazo unazipanga kulingana na wasanii kuwapeleka kambi, afu unakuta wasanii wenyewe kama wenyewe kuna mambo ambayo wanajichanganya.
Mm. Mm. Mm.
Basi vile vitu ukivifikiria sana, na wewe malengo yako unataka lengo lako litimie kwa haraka, mmalize kazi. Kweli kusema ukweli, kuna baadhi ya wasanii wengine wana makusudi katika ufanyaji wa kazi, lakini kwa sababu ni wasanii wetu huwa tunavumilia.
Mm.
Kwa hiyo changamoto kubwa sasa tunajikuta sasa sisi waandaaji, tunajikuta sasa una hasira sasa, ukisema kwamba ugombane na msanii au umseme msanii, unaweza ukavuruga vile ile ile tena kazi. Kwa hiyo inabidi tu wewe machungu yako, yani inatakiwa tu ukae sehemu ujifiche.
Mm.
Mali tu hasira zikishaisha basi unarudi katika hali ya kawaida.
Ya, hii ina maana ya kwamba usipende kuonyesha hisia zako mbele za watu, hasa zile zinazokuumiza, sawa eh? Kaa pembeni, malizana nazo baadaye, rudi katika hali yako ya kawaida. Karibu tukufahamu.
Ya, kwa majina mimi naitwa Juma Kigobora, ni msanii wa Bongo Movie. Nadhani kuna baadhi ya watu wengine wameshajaribu kuona kazi zangu au wameshaziona kazi zangu.
Mm.
Hizo ndio kazi zangu kubwa ambazo ninazozifanya katika sanaa.
Leo niko na Juma Kigobora almaarufu kama Kigobora, ni msanii wa filamu hapa nchini Tanzania, lakini mbali na kuigiza pia ni producer, bila shaka ni mzalishaji, lakini pia ni mwongozaji eh?
Ya, ni mwongozaji.
Ni director pia wa filamu. Kwa hiyo tutakuwa na mambo mengi sana ambayo tutayazungumza kwa kina, kuanzia yeye ni nani, safari yake ya sanaa, changamoto na faida zinazopatikana katika sanaa. Ulishawahi kufanya jambo fulani ukalijutia? Yaani ushawahi kuchukua maamuzi fulani ukayajutia
Ya, ukiachana nje ya sanaa au ndani ya sanaa.
ndani ya sanaa?
Ya, kuna kitu ambacho nilishakifanya nikakijutia.
Mm.
Kuna mwanadada mmoja ambaye alikuwa ni diwani wa viti maalum.
Mm. Mwanadada huyo.
Yule dada nikaa nimemfanya kama yeye ni manager.
Mm.
Lakini nilipoenda location, yani yeye alihisi kwamba anaweza akawa na mahusiano naye ya kimapenzi.
Mm.
Kumbe mimi sijafikiria hilo swala.
Mm.
Sasa nilipomleta main character ili aje acheze ile movie, sasa yeye akajenga chuki. Inabidi akakusanya baadhi ya wasichana wengine, aliwatengenezea mazingira fulani hivi. Kwa hiyo walichukua kama part, yani walichukua tuseme walichukua kama nani, yani viwembe.
Mm.
Wanaita nini ile? Yani lile box zima la viwembe lile.
Mm.
Ina maana lile box wakawa wamechukua, wakawa wameenda nalo kambini.
Mm.
Sasa yule binti siku anafika katika wale wasichana wale wale, katika jambo unaweza ukafanya jambo fulani lakini ukaamini kwamba mpo wote pamoja, lakini kuna binti mmoja akaja akanambia, Kigobora, Kuna huyu binti ambaye umemleta hapa, watu wameshanua viwembe. Na sio viwembe, sio kiwembe kimoja.
Dozen.
Dozen ya viwembe iko hapa. Kwa hiyo kama atalala hapa location, basi ujue usiku watamchana chana na viwembe.
Ngoja kwanza, hii ni true story kabisa au ni yani ni viwembe vya namna, yani ni story kabisa, yani ya kweli yani?
Yaani story ya kweli kabisa.
Wamjeruhi.
Wamjeruhi mtu.
Na huyo muhusika mkuu alikuwa wa kike wa kiume?
Huyu alikuwa ni wa kike.
Uliyemleta.
Yeah.
Na meneja wako ambaye ulikuwa una mahusiano naye ya kimapenzi ni wa kike?
Sikuwa na mahusiano naye ya kimapenzi.
Ah.
Ila yeye alihisi kwamba tukienda kambi, yani kuna uwezekano mkubwa labda nikawa naye katika mazingira ya kimapenzi.
Mkaanzisha, okay.
Kwa hiyo ina maana ile hisia yake ilimletea sasa kuona kuna msanii mwingine anakuja wa kike, tena yeye anakuja kucheza main character. Kwa hiyo ina maana yeye akaona kabisa sasa kwa nini huyu Kigobora anamleta main character mwingine kuja kucheza movie na huku ukizingatia tuna wasichana wengi ambayo wanaweza kufanya hiyo kazi ya kucheza main character.
Kwa hiyo ulijutia kumteua yule mtu,
Nilijutia kumteua yule mtu kumweka kama ni manager, yeye akajikuta kwamba nikajua kwamba ni mtu ambaye anaweza akatengeneza kazi, kumbe akawa ni mtu ambaye kubomoa kazi.
kumpa ile nafasi. Ulitambuaje kama wewe ni mwigizaji kwa mara ya kwanza?
Kwa mara ya kwanza nilitambua mimi ni mwigizaji kwa sababu mimi toka zamani, yani toka niko shule nilikuwa ni mwanasarakasi, mwana mazingambwe, umeona? Kwa hiyo hichi kipaji na maana mimi naona kabisa kilikuwa kimekuja. Tulifanya nilijaribu kufanya muziki lakini nikaona sauti haiko sawa, huku siko sio kwangu.
Sio huku siko huku.
Kwa hiyo siku nikaona acha niingie kwenye mambo ya uigizaji.
Ah.
Kwa hiyo kidogo Mungu nashukuru Mungu kwa hatua ambayo nilofika, kuna mambo anaona sio mabaya sana.
Filamu yako ya kwanza na historia yake.
Filamu yangu ya kwanza inaitwa No One is Perfect. Ni filamu ambayo ina story ya kali sana. Huwezi kuamini rafiki yangu, ile movie nilikuwa na shoot mimi kwamba inahitajika mimi nigongwe na gari.
Ehe.
Alafu baada ya kufanyiwa ile wanasema nini? Majaribu.
Ah, okay, ndio.
Yaani baada ya kufanyiwa ile majaribu ile sasa kwa yule mtu ambaye sasa yeye ndio atakiwa aje anigonge na gari kama Yesu.
Kama rehearsal vile. Okay.
Sasa yule mzee alikuwapo anaendesha wanafunzi wa jua kali. Sasa siku ambapo yeye amenifanyia Yesu ya kunigonga mimi na gari, mwisho wa siku alipomaliza kufanya ile Yesu, yeye alienda kweli aligonga.
Ah,
Na mwisho wa siku yule mzee akafariki siku hiyo hiyo.
wewe.
Na mwisho wa siku akasababisha wanafunzi karibia watano walifariki.
Ah. Hii ilikupa picha gani wewe binafsi?
Ndio hizo tunasema kwamba ni changamoto ambazo kiasi kwamba huwa tunakutana nazo. Changamoto huwa tunakutana nazo.
Mara ya kwanza kuahirisha kushuti, sababu ilikuwa ni nini? Na unakumbuka ilikuwa lini? Yaani ukagaili.
Ni no one is perfect.
Hiyo hiyo. Na issue ni hiyo hiyo ya mzee huyo dereva.
Yani kwamba huyu wa kwanza ambaye nilikuwa nimekuambia huyu kwamba yeye ndio alikuwa kama ni manager.
Yeah.
Ina maana baada ya kuona ile swala lake limeshindikanika la kuwa na mahusiano na mimi, kwa hiyo alichokifanya sasa baada ya kunania ya kujikuta sasa tayari kwamba huyu mtu sasa inakuwaje, na sasa akaenda moja kwa moja kwa bosi wangu mimi ambaye anaitwa Jua Kali sasa. Ndio sasa akaenda kumwambia bwana, mtoe Juma Kigobora kule kambini kwako. Kwa sababu kuna changamoto zisizojulikanika. Yaani alisema kwamba eti nimetengeneza, yani alidai yeye kwamba kuna kiumbe ambacho kwa nakiona ni kifupi, alafu kina ndevu zinatambaa mpaka chini.
Yeye alikuwa anakiona
Kwa hiyo yeye alikuwa anakiona, anasema kwamba Juma Kigobora katengeneza jini
location.
Location.
Kwa hiyo ukafungiwa kuendelea na ile project.
Kwa hiyo nikafungiwa kule location kule kwamba ina maana atakiwa nyinyi muondoke huko.
Ah, pole sana. Bila shaka nafikiri kwa sasa watu wanakuelewa kwa sababu ni muda mrefu, kama miaka mingapi hivi kwenye game?
Toka mwaka 2014.
Mpaka sasa. Da, ise kitambo sana.
Mpaka sasa.
Kitambo sana. Kijiji kinakuelewa sana, si ndio? Eh?
Ndio hivyo.
Mheshimiwa Rais Daktari Samia Suluhu Hassan katika kuendelea kusapoti vijana lakini pamoja na sanaa kwa ujumla, hapa juzi kati tumeona baadhi ya waigizaji wameenda Korea. Kuna baadhi ya vitu kwamba wameenda kujifunza kule na nini. Hii ina faida gani kwa wewe katika sanaa yako yani?
Faida ipo kwa wale walioenda.
Mm.
Faida ipo, ila mimi naweza nikaongea tu ule ukweli kwa upande wa serikali.
Mm.
Serikali kuna vitu ambavyo wanavifanya, huwa wasanii wengi ambao huwa wanawachagua ni wale ambao wanawafahamu.
Mm. Mm.
Yani kwamba ili wewe uende Korea na ili wewe uende kufika katika malengo hata masuala mengine ambayo ya kiserikali huwezi kuwa nayo karibu, ina maana uwe ni msanii ambaye unajulikana.
Aha.
Kwa hiyo ina maana katika mambo mengi sana ambayo umeniuliza, naweza nikasema kwamba wao walioenda ndio wanajua kwamba kuna faida gani ambayo wameipata.
2014 mpaka sasa ni muda mrefu sana kwenye game. Tasnia ya filamu Tanzania unaionaje? Wapi tulipo? Tunakwenda wapi na nini kifanyike?
Tasnia kwanza ya filamu Tanzania ni ngumu.
Mm.
Ni ngumu sana kwa sababu shida kubwa bado umimi upo.
Mm.
Umimi upo. Kuna makampuni ambayo tulianza nayo sio underground, ukiangalia Azam.
Ngoja kwanza, hem fafanua kidogo umimi kivipi yani?
Umimi bado upo. Umimi huu ulikuwepo toka enzi za Steps.
Mm. Mm.
Mimi nakumbuka mwaka 2015 nilio kupeleka movie pale Steps pale. Nimeingia ofisini kwao, baada ya kuingia wakaniambia hii movie amecheza nani?
Mm. Swali la kwanza kabla hata kuiangalia.
Nikamwambia swali la kwanza. Nikamwambia hii movie nimemshirikisha mzee Marehemu Jengua, nimemshirikisha Jengua, nikamshirikisha mzee Msisili. Wakaniambia ni wasanii viraka, kwetu sisi hapa hatuwachukui, yani hatuna soko nao.
Mm.
Sijui unanielewa?
Da, ulipokeaje hiyo?
Na mimi nilitegemea kwamba wao wasanii ambao niliokuwa nimeshoot nao ni wasanii wakubwa sana ambao kiasi kwamba nimeenda nimevimba.
Eh. Umeenda umevimba yani. Najua hapa natoboa.
Umeelewa eh?
Eh.
Kwa hiyo mwisho wa siku akaniambia ukitaka hapa movie yako uuze, ucheze na Kanumba, ucheze na Lei au Oprah au Masepetu.
Da, wakakuchana yani.
Wakanchana. Sasa ukiangalia hao watu nilijaribu kuwatafuta kipindi hicho.
Mm.
Pesa tu peke yake walikuwa wametaja, sijawahi kuikamata katika mikono yangu hata siku moja.
Ah, ya.
So unaona hiyo. Kwa hiyo ina maana ile hali mpaka sasa hivi bado inafanyaje? Bado inaendelea.
Inaendelea.
Kwa hiyo ina maana huwezi ukapeleka kazi yako sokoni pasipokuwa na mtu mwenye jina mpaka sasa.
Mm. Mpaka sasa.
Na mpaka sasa hivi unakuta angalau kidogo ilikuwepo Azam.
Sawa sawa.
Azam walikuwa wanachukua kazi. Hizi kazi zetu ambazo wanachukua ni single movie.
Mm.
Yaani filamu ambayo ni dakika 60.
Mm.
Ambayo filamu ya dakika 60 pale ilikuwa hawaangalii kwamba kacheza star, hajacheza star, mwisho wa siku wanaangalia vigezo vyao na masharti vimekamilika, wanakupa hela.
Mm.
Lakini walipoingia kwenye swala zima sasa la kupata ule mkwanja mkubwa, tunasema kwamba sasa ndio unaweza ukapata baba msanii sasa kwanza ukajikuta kwamba sasa nimepata hela nikafanyia jambo fulani, ambazo ndio zinazo tamthilia sasa.
Mm.
Tamthilia hizi mpaka sasa hivi bado zina kuchaguliwa.
Mm.
Yaani ukiangalia waliocheza Kombolela miaka hiyo ambao umeingia na mpaka sasa hivi bado wako pale. Ukimwangalia JB bado yuko pale. Ukimwangalia Oprah, ukimwangalia, yani kwamba ina maana unaona kabisa kwamba wale waliokuwepo pale ni wale wale.
Issue ni ubora wa kazi sasa hapo au ndo huo umimi unaozungumza? Kwa sababu umesema kwamba wanakagua, labda kuna viwango wanakuta viko chini ya vigezo vyao.
Hakuna, yani sio kwamba issue ni ubora wa kazi. Kwa sababu mpaka sasa hivi wenyewe pia wanakuambia kwamba kuna uwezo msanii ukapeleka story yako ile jinsi ilivyo, wakaipitia, baada ya kuipitia tayari wakija kuona kwamba bajeti yako ni ndogo, wana uwezo pia wakakupa fedha ukaja ukashuti.
Mm. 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 Kuokoa soko la filamu Tanzania, nini kifanyike sasa?
Mtihani mkubwa sana kwa sababu kuokoa soko la Tanzania yani ni wewe mwenyewe.
Mm. Mm.
Sema yani ni wewe mwenyewe, yani kujitahidi kufanya kazi yako.
Mm.
Yaani kwa mfano sasa hivi kuna haya masoko labda ya YouTube ambao unakuta sasa hivi kuna wenzetu walishaanza na YouTube, kipindi hicho tunapambana na masoko ya kwenye makampuni huko DStv, sijui Azam TV, sisi tunapambana nayo.
Mm.
Wenzetu walijikita kwenye YouTube. Kwa hiyo hao waliojikita kwenye YouTube sasa hivi wamekuwa hatua ya kwanza. Sisi tulikuwa tunajikita kwenye masuala ya nani, kwenye masuala ya kutafuta masoko katika television, tumekuwa mwisho.
Mm. Aha.
Yani nazungumza hivyo kwa sababu sasa hivi hamna msanii ambaye anaweza ukaniambia sasa hivi eti amenunua gari kupitia Soko la Azam au DStv.
Mm.
Ukimkuta mtu amenunua gari au amejenga soko la Azam au DStv, ndio hao wasanii wakubwa kina JB. Lakini underground huku kwa sababu unakuta fedha unaipata pale hazidi zaidi ya milioni 1.
Kigobola anakuwa so proud akishiriki katika yani karakta gani? Yani ukicheza katika mazingira gani unajisikia yes, hapa nimecheza?
Mimi nabadilika kila sehemu. Nategemea kwamba unaniweka wapi. Yani mimi kila sehemu nabadilika. Naweza nikacheza mtata mkorofi, naweza nikacheza mpole, lakini asilimia kubwa sana kwa sababu mazingira yangu toka nakuwa ni mkorofi. Kwa hiyo ukiniweka sehemu za ukorofi nadhani ndio nafanya kazi vizuri zaidi.
Umesema toka kitambo upo kwenye game. Komenti zinazozungumzia kwamba Kanumba amekufa na soko la filamu unazipokeaje?
Mimi naweza nikasema Kanumba amekufa, watu wanasema amekufa na sanaa yake, lakini sio kweli.
Are you taking my family because of sacrifice?
You failed to deliver the sacrifice on time.
I am going to report this to the high level.
Forget it.
Wewe upasi kunifanyia hivyo mimi mwanaume mwenzako. Mpenzi wangu, nimeshakwambia hiki ni kipindi cha mpito, mambo yatabadilika. Leo niko katika hali hii, kesho hali itakuja kuwa nzuri.
Sasa wewe ukiendelea kuwaza kuhusu hivyo vijisenti vyako, sijui kama utafika popote.
Wewe unamaanisha mimi niibe?
Kama unaogopa mimi siwezi kuwa na wewe tena.
Now I'm going to take you to where you can get what you're looking for.
I don't fear the devil.
What do you know about the devil?
According to Bible teachings,
The Bible was wrong from the very first chapter, and it is difficult to give a satisfactory hope to mankind.
The devil was an angel created by God.
You're wrong.
I need to be with you this night.
Ondoa shaka.
Hebu jihesabu kama hauko naye huyu mtu, kwa sababu muda si mrefu mimi na wewe tunaenda kuwa mke na mume.
Jitazame sana. Look at the beautiful girl like this. What's the matter with you?
Yaani mwanamume mzima ushindwe kujitetea? Utauza hii nyumba, si utafanya nini ili uzirudishe hizo hela? Yaani mwanamume mzima ushindwe kujitetea?
Yaani Kanumba kweli amekufa, pengo lake haiwezi kuzibika, lakini kuna watu wanafanya kazi nzuri kuliko hata huyo Kanumba. Ila sema tatizo kubwa, Kanumba alikuwa anaonekana kimataifa. Yaani kwamba inafikia hatua kipindi hicho Kanumba anafanya kazi na Lei. Ina maana usipomwangalia Lei utamwangalia Kanumba. Usipomwangalia Kanumba utamwangalia Lei. Kwa hiyo utandawazi ulikuwa sio mkubwa sana. Lakini pia soko lilikuwa ni sehemu hii Ilikuwa ni steps.
Moja.
Kwa hiyo ina maana ili sasa uende ukaangalia Bongo Movie, lazima ukaangalia steps ile umetoa kazi gani. Kwa hiyo sasa hivi wasanii wako wengi, ila masoko sasa ndo hakuna.
Role model wako ni nani?
Ambaye ninayemfuatilia.
Eh?
Hapo bwana, hapo ni pagumu sababu huwa mara nyingi sana huwa namwangalia sana marehemu Kanumba. Yaani mpaka sasa hivi ina maana mimi katika maisha yangu yote hata ninapokuwa naandaa kazi huwa namwangalia sana yule jamaa.
Aha. Ah.
Kwa hiyo mpaka sasa hivi naweza kusema kwangu mimi ameshakufa.
Ah.
Sasa sijui na nyota yangu ndio itakuwa ameshakufa. Kwa sababu sioni tena zaidi yake.
Yeah.
Yani sioni zaidi yake. Ni maana Kanumba kama Kanumba naona kidogo unaweza ukamwangalia, alafu baadaye ukaingia mbele ya kamera unaweza ukapata kitu.
Sasa
Lakini wote hawa hamna.
Kigobola anapatikana wapi? Yaani shughuli zake anafanyia sana wapi? Mkoa gani? Wilaya gani? Kata gani?
Yani mimi nani Kigobola kama Kigobola anapatikanika Dumila.
Dumila.
Ehe, mkoa wa Morogoro, wilaya ya Kilosa.
Ni namna gani ambavyo unafanya kwa ajili ya kuinua wasanii wengine wenye vipaji katika nafasi ulionayo, katika mazingira yanayokuzunguka?
Kwanza tunaposema kwanza kunyanyua vipaji vya wasanii wachanga ni mzigo mkubwa. Yaani kwamba sasa na mtu umeamua kumpa, yani tuseme umechukua zege pipa moja afu ukamwekea kichwani. Unajua underground mmoja kumtoa kwenye sanaa, yani bora mtu akupe heka 200 za kulima au kukatua utaweza ukamaliza.
Eh, eh.
Sio underground mmoja.
Kwa nini?
Yaani kwanza ni watu ambao wanasumbua sana.
Ah, okay.
Unajua asilimia kubwa sana ya vijana wengi wapo kwenye faida sana kuliko ndoto zao.
Mm.
Yaani mtu anataka kuja kufanya kazi kwako leo, leo hii anataka kuwa tayari ana pesa, leo hii anataka kuwa superstar kwa kipindi kifupi sana, na uvumilivu hakuna.
Sawa sawa.
Sasa mimi kama Juma Kigobola hapa nilipotokea napajua mimi mwenyewe.
Ni siri yako.
Ni siri yangu.
Mpishi alokupika mnajuana wenyewe.
Unaelewa? Kwa hiyo Tunapenda sana kuwasaidia underground, lakini lazima wawe wavumilivu.
Sawa sawa.
Wawe wavumilivu kwa sababu wasiamini kwamba ndoto ni kitu ambacho kinaweza katimia kirahisi. Yaani yote unayemuona amefika hapa, ujue kuna sehemu ambapo ameanzia.
Sawa sawa.
Kwa hiyo sio ukakuta mwenzako amefika hapa ukaamini tena wewe pale kwa muda mfupi tunaweza kufika pale pofikia. Ni jambo ambalo sio rahisi.
Kigobora anaweza akafanya filamu ya mtu.
Ya, naweza nikafanya. Naweza nikafanya.
Ila ndo hivyo mezani, yani bahasha zieleweke sana.
Yaani shida kubwa mimi mwenyewe pia ni mtu ambaye nina majukumu.
Sawa.
Ndio shida kubwa ambapo mimi watu wanashindwa kunipata. Kwa hiyo mimi siku moja ninapoenda kwa mtu, yani kwamba sema leo labda naenda kushuti filamu ya mtu, ina maana tele mazingira nyumbani kwangu lazima yawe yako sawa. Kwa hiyo mtu kama anaponihitaji basi anatakiwa tu anipange mapema, bwana Kigobora, mimi bwana na shida na kazi na wewe, nataka tufanye kazi fulani. Kwa mimi mwenyewe bajeti yangu hapa naipanga mimi mwenyewe. Kwa sababu nikisema kwamba eti nikutajie bajeti ya kwangu mimi ili nyumbani kwangu watu waweze kuishi, uwezi.
Filamu yako ipi unaiangalia mara kwa mara? Yaani kila ukiangalia ile filamu unasema yes, hapa nilipiga kazi the best.
I say, yani kwa mimi filamu ambayo naweza nikasema kwamba nilipiga kazi naona kama ni Mateso ya Zubeda.
Mateso ya Zubeda.
Naomba unyamaze. Hujanizoea tu. Jamani. Ina maana Zubeda hajanielewa? Zubeda nampenda sana. Mimi niko tayari kwa lolote kuhusu Zubeda. Nampenda sana.
Sawa sawa.
Yaani ile filamu ambayo kiasi kwamba mpaka sasa hivi nikiangalia hivi naona kwamba hii kazi kweli nilisimama. Ya kuwa mashabiki wengine wanaona kwamba, lakini mimi kama mimi, unajua hata mwanamuziki anaweza akaimba nyimbo nyingi sana, lakini kuna nyimbo yake moja anaipenda sana. Kwa hiyo Mateso ya Zubeda naona ni filamu ambayo
Yeah.